Knows.
Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo mimi naiona ni kwamba nadhani tumeweka watu dhaifu wamekaa nafasi nyeti, alafu wanadili na mambo madogo sana kwa nguvu kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mambo ambayo yanatokea katikati, sijui wanaharakati wa Kenya, sijui Tundu Lissu.
Mm. Mm.
Mimi kwa upeo wangu naona ni mambo madogo sana ambayo yanatumiwa nguvu kubwa sana ambayo haina maana.
Mm. Okay.
Yaani ni vidudu, yani ni tu vitu tudogo.
Tudogo afu tunakuwa exaggerated
Alafu tunakuwa exaggerated ambavyo havina, sijui nani anawafundisha leadership, I don't know. Umeona? Kwa sababu unaona wanadili na vitu vidogo sana, alafu wanatumia nguvu ndogo, nguvu kubwa sana bila kutumia akili kubwa sana.
kubwa sana. Au sawa na unashika silaha ya bunduki unapiga sisimizi.
Yaani unachukua mzinga unaenda kuua nyuki.
Eh.
Mzinga wa jeshi ukaue mzinga wa nyuki. Umeona?
Ah,
Sasa hiyo ndio shida ambayo mimi naiona iliyopo kwenye jamii yetu ya sasa.
mm. Mm.
Umeona? Na kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu kwenye nafasi nyeti tumeweka watu dhaifu sana ambao wanadhani kutunza zile nafasi zao ni mpaka wajipendekeze kwa wanaowawezesha kuendelea kuwa pale.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hawafanyi kwa ajili ya mapenzi mema ya nchi, wanafanya kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Mm.
That's psychology.
Mm.
Ukiniambia ni intelijensia, nikiangalia zile factor zote za intelijensia, I don't see any of the factor kwamba watu ni hatarishi au wanajiita wanaharakati.
Mm.
Mi bado sijaona mwanaharakati hatarishi Afrika Mashariki.
Mm. Badala ya kwamba wana njaa zao, wanatimiza matakwa ya mabwana zao waliowatuma.
Yes. Mwanaharakati hatarishi Afrika Mashariki na Kati ni mmoja tu, Raila Odinga.
Mm. Au hivi yule ndo mwanaharakati? Mm.
Yule sasa ukisema wanaharakati, yule ndo mwanaharakati.
Okay.
Yule ukiniambia sawa. Labda na huyu mwingine anayechipukia chipukia hapa kwetu. Sijui anachipukia au anaendelea sijui.
Mm, hapo. Mm.
Gwaji boy.
Ah, gwa gwa gwa.
Naona vitu kama yeah.
Ah, mtumishi yule sio mwanaharakati.
Sasa wale ndio wanaharakati wanaweza kuinfluence nchi.
Na wana nguvu yao. Yaani akiongea.
Lakini mtu hawezi kuinfluence hata familia yake, alafu unatumia nguvu kubwa kumdhibiti.
Ah,
Nadhani ni kutumia watu dhaifu kuwapa nafasi nyeti.
I see.
Yes. Unajua kwenye unapojifunza the higher level of intelligence, kuna ukiangalia factors za hatari kwa wanaharakati wa Afrika Mashariki, mimi sizioni.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu ni watu ambao unajua tu wana njaa, wanataka waseme ili waweze kula.
Mhm. Mm. Ukimwangalia mtu kama Raila Odinga hana njaa yoyote.
Hana njaa.
Akiongea kitu yuko real.
Alafu yule amewekeza kwenye watu. Kwa yule akikinukisha, akinukishi yeye.
Okay. E, ni watu.
Yeye ananukisha watu, watu wanadili na wewe.
Du.
Sasa Boniface Mwangi hapa akija atamnukisha nani ili adili na serikali? Martha Karua atamnukisha nani hapa?
Sio Agata nani yule atamnukisha nani?
Agata atamnukisha nani hapa? Maana unaangalia hata impact yake Uganda, amemnukisha nani akanukisha serikali? Hamna.
Labda akija nani yule Bobi Wine hapa tunaweza tukashtuka kidogo.
Hawezi hata Bobi Wine hata akija hapa. Hawezi kumuinfluence mtu yoyote, akara yoyote chochote.
Mm. Mm.
Umeona? Maana Watanzania wana hulka ya kufuata mtu wanayemwamini na wanayemfahamu kwa kina kwa muda mrefu.
Okay, na wanayemfahamu vizuri Ndite. Mm, yeah.
Umeona? Na hao Watanzania sasa hivi hawapo.
Ilikuwa kipindi hicho.
Hao Watanzania wa namna hiyo sasa hivi hawapo. Wote wamefocus kwenye matumbo yao. Kwa mimi kwa upeo wangu wa uelewa, wale walikuwa watalii tu ambao wamekuja kutalii kwenye kesi, alafu watu ambao wako kwenye hizo sehemu wakatumia nguvu kubwa kuwadhibiti.
Du. Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho mimi nadhani kwa upeo wangu hakikuhitajika kufanyika. Kwa sababu unamdhibitije mtalii?
Mm. Okay, kuja okay.
Mtalii wa kimahakama. Mwache aje atalii. Si mnamsindikiza tu hivi, mnampa na polisi wanne.
Eh, wanne twende twende, tuko nyuma yako.
Bwana umekuja kuhudhuria kesi? Hamna shida, twende. Kaa hapa kwenye kiti, kaa utulie baba, tunakuchukulia simu zako.
Umeshamaliza eh?
Baba umemaliza? Turudi hotelini baba.
Ah, twende hotelini
Chukua simu yako. Unaondoka saa ngapi? Tunakusindikiza.
mpaka airport.
Si basi.
Haya mama, safari njema, wasalimie nchini kwako.
Wasalimie Karua wote. Mbona ni vitu simple? Yaani ni vitu simple.
Aise.
Labda nadhani kwa sababu nadhani moja ya shida ambayo nadhani inatukabili sisi kama Tanzania Nadhani Tanzania tuna shida moja ambayo naiona mimi.
Mm.
Hatuna career development.
Mm.
Yes. Hatuna career development.
Labda career development tuseme mhm.
Watu wanaenda kozi kuongeza nafasi za kazi na mshahara na vyeo, lakini they don't develop their mindset kwenye career zao, hususan career za usalama.
Na vyeo hivi. Okay. Mm. Na ni kweli ni kitu kinatoka ndani au baada ya form 4 mambo yameenda hivi?
Wengi tunajua hawajaenda kwa sababu ni kitu kimetoka ndani.
Okay.
Tunaenda kwa sababu imekuwa ni swalie Mtume.
Okay, sasa nitafanyeje? Eh? Eh.
Mashariki haishiki, magharibi haizami.
Lakini sasa kuna haja ya nchi kama nchi kuandaa watu wao wakiwa tangu tumboni. Eh.
Haja ipo, of course.
Eh, mtu akiwa tangu mtoto, tena watu wenye akili kubwa thinkers, wawaandae hao watu wanaotakiwa kulinda usalama wa nchi.
Haja ipo. Yeah. Unajua kuna kitu ambacho nimekiona kwa watu wanalinda usalama wa nchi.
Eh.
Wanatumia akili ya kwenye mafunzo kwenye practice.
Mm.
Mafunzo uliambiwa unatakiwa kuwa hashi kwa raia, na ukija kwenye practice unadhani unatakiwa kuwa hashi, kumbe unatakiwa sasa udevelop yale uliambiwa ili uweze kuyatumia.
Mhm. Mm. Uishi kwenye ability yako.
Ni kama ambavyo mimi nitasikia, nimeshasema mara nyingi, nitasikitika nikisikia kwamba bado polisi wanatumia harassment kupata taarifa kwa wahalifu,
Mm. Mm, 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 mm.
wakati mtu anayebobea katika psychology hatumii harassment kupata taarifa kwa mhalifu, kwa sababu mtu ukishatumia tu psychological tricks ana uwezo wa kukupa information zozote ambazo unataka, hata kama ni mgumu kiasi gani, atakupa tu information, kwa sababu kuna engo ambayo psychological ukimgusa mtu atafunguka mwenyewe.
Mhm. Mm. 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 Ah, okay.
Na mtu yote ambaye amestudy forensic psychology hahitaji yani mimi sihitaji wewe kukuhoji ili nijue ulifanya kosa au kufanya.
Mm. Mm. Badala yake
I have that ability ya kujua ulifanya au kufanya.
kwa hiyo ukiniangalia tu.
Bwana, niangalie kwenye macho basi, I can read your mind hata usipoongea.
Mm.
Si umenipata?
Mm. Mm.
Sasa unakuta watu wetu hawa develop their careers. Mimi nina hakika nchi hii ukizunguka nchi hii, sizungumzi Kenya wala Uganda, nina hakika nchi hii ukizunguka kwa polisi wetu wote, hautamkuta polisi hata mmoja mwenye kitabu chochote ambacho kinazungumzia mambo ya policing psychology.
Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm.
Nina hakika hutamkuta.
Yani ameandika.
Yaani anacho yeye mwenyewe nyumbani kwake, anajisomea mwenyewe kwa ajili ya kudevelop upolisi wake.
Ah.
Nina hakika nchi hii ukizunguka unaweza usikute trafiki hata mmoja mwenye kitabu ambacho kinazungumzia trafficking psychology,
Mhm. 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 Okay.
ambacho anakisoma yeye mwenyewe, amenunua, ajidevelop yeye kuwa trafiki bora zaidi.
Self development. Mm.
Ninachojua mimi kwa research zangu, wengi ni kwenda kazini asubuhi, anashindwa siku nzima ameboeka na kazi, jioni anarudi anavua nguo zake analala, asubuhi tena anaziamka tena anavaa, anaenda tena hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wengi nina hakika hawafanyi personal career development.
Okay.
Wangekuwa wanafanya personal career development wasingekuwa hivi walivyo. Nasema kwa sababu mimi nimewahi kutrain watu hao.
Mm.
So I know what I'm speaking.
Mm.
Umenipata? Hawa develop their careers.
Mm.
Yaani wengi wako pale kama, sisemi kwa ubaya, lakini wengi wako kama robots.
Mm. Mm.
Yaani ni kama chaji ya simu, uchomeke kwenye chaji, umeme ukatike, utoe uondoke nayo. They don't develop. Ndio maana unasikia kuna hii hata wabunge hao wanaosema sijui rais wao anatukanwa, hawaongei kiini cha matatizo.
Mm. Eh. Hawajui kiini,
Rais wao anaweza akatukanwa kwa makosa ambayo amesababisha watu wengine ambao yeye hahusiki kweli.
rais hahusiki.
Inawezekana hahusiki kweli.
Mm, inawezekana.
Si umenipata? Ila sasa hamna mtu amemuonesha huyu rais, bwana kuna kiini, kuna tatizo pale.
Mm.
Watu wako wanaokuangalizia ya mambo, they don't develop their careers.
Mm. Mm.
Hawabobei kwenye career.
Okay.
Ukimkuta polisi aliyebobea kwenye upolisi wake, hawezi kumwarasi mwanadamu, maana anajua kazi yake ni kulinda huyu mtu.
Mm. Mm.
Umenipata?
Mhm.
Nitashangaa kama nisikie CDF eti amepita Kariakoo amezaba mtu vibao.
Mm.
It will be wonderful.
Ni ngumu, ni ngumu kutokea.
We mzee wa kukomanda vikosi vya kijeshi vikapigana vita huko na kulinda usalama, upige raia kofi Kariakoo, eti upige mtu virungu kwa sababu eti anaenda kuhudhuria kesi.
Unapiga raia. Eh,
Zile ni tabia za skauti.
eh.
Unajua kuna vitu ukiviona ukiwa intellectual unaona aibu. Mimi binafsi nikiona eti polisi anapiga mtu virungu kwa sababu eti wanazuiwa wasiingie kwenye kesi, najiuliza huyu mtu yeye mwenyewe ukitoa mafunzo ambayo amepewa na amri alizopewa, yeye mwenyewe amedevelop hii upolisi, hivi ameelewa polisi ni nini?
Eh. Mm. Eh. Mm.
Unajua kuna mtu nadhani anaelewa polisi ni kuvaa sare na kushika bunduki.
Mm. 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 Lakini mmetangaziwa msifike mlango wa mahakamani pale Kisutu, kwa nini mje?
Kwa nini utangaze? Kuna nini hadi utangaze? Mbona kesi nyingine utangazi?
Lakini ile kesi na maslahi mapana ya nchi, maslahi mapana ya nchi, mapana ya nchi.
Yapi ya nchi yapi? Maslahi yapi ya nchi? Tundu Lissu wanajeshi.
Hapana.
Sasa atafanya nini kwenye nchi hii? Wewe unadhani sasa hivi nchi Tundu Lissu anaweza kumhamasisha nani aingie barabarani akaanze kufanya vurugu? Atahamasisha vijana ambao kidogo vichwa vimelala. Kwa sababu that will never be a solution.
Mm.
Yes.
Lakini kwa situation hiyo wamefundishwa force wale watu, unafikiri wafanyeje?
Hawajafundishwa force, hawajaelewa walichofundishwa.
Mm.
Mtu aliyeelewa alichofundishwa au hivyo. Nadhani mifumo inatumika kisiasa.
Mm.
Sasa hapa tunaongea kama intellectual, sio kama wahuni wanaoongea huko bungeni.
Yeah. Wala sio wanaharakati. Eh, wala sio wanaharakati.
Let us speak as intellectuals.
Mm.
Unajua moja ya shida ambayo nchi hii inafikia hapa ni kwamba siku hizi hata vyuo vikuu hamna mijadala. Siku hizi vyuo vikuu ni shule ya msingi zilizochangamka.
Mm. Si assignment na nini zile
Yaani mimi nasikitika, huu ni mwaka nadhani toka nimalize chuo, mwaka sijui wa 16, sijawahi kusikia mgomo chuo chochote.
wa 10 na
Never.
Migomo iliishia mwaka 2000,
Hivi unajua mimi hadi nimesahau kwamba nchi hii kuna vyuo vikuu.
migomo iliishia mwaka 2010 ya UDSM hiyo.
Hivi siku hizi vyuo vikuu kuna wanafunzi?
Wapo ila sasa ukiwa ni hostel na ukiangalia hata appearance wanafunzi wa vyuo unaona hivi ni mwanafunzi wa chuo.
Au kuna hosteli za watoto wanaenda kukua? Chuo kikuu hamna mgomo.
Hmm?
Hamna amsha amsha. Chuo kikuu hivi
Hmm. Nakumbuka 2015 mgomo wangu wa mwisho ambao tuliufanya chuoni, ulikuwa hatari.
se. Au kwamba siku hizi mambo yametekelezwa sana. Wanapewa mahitaji yao muhimu nini? Hapana, Okay.
Hapana, wako essential. Hawazi mambo, wako kistarehe yani.
Okay. Kwa lugha rahisi ni kwamba hatuna wasomi.
Wanatupia nini? Kuna wasomi huko wameza assignment.
Tuna wanafunzi malaya malaya.
Sasa kama ni wanafunzi malaya malaya, unadhani kuna taifa linaandaliwa?
Okay. Sasa unadhani kama wanafunzi wa vyuo vikuu ndio hao?
Tutakuwa watajadili tunachojadili hiki.
Sio tunachojadili. Kama wanafunzi wa vyuo vikuu, unajua ukiwa mtu wa intelijensia lazima ujue huyu mtu tunayedili naye anaweza kumuinfluence nani.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Maana najua mataifa mengi watu ambao wametumika kufanya mapinduzi ni wanafunzi wa vyuo vikuu walioko kwenye vyuo.
Mm. Mm. Mm.
Wakina Nkrumah wote walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu, wakina Nyerere walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Of course. Wote wakina Kikwete, wote wakina Mizengo Pinda, wote hao wakina Zitto Kabwe hawa, wote wote wanafunzi wa vyuo vikuu.
Walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Yes. Wakina Samuel Sitta, wakina Jenerali Ulimwengu walikuwa wanafunzi wa vyuo vikuu wakati wanamtikisa Nyerere.
Eh.
Sasa hivi Tundu Lissu hata ukimruhusu aongee, hamna wanafunzi wa vyuo vikuu siku hizi.
Eh? Wako essential
They are essential. Siku hizi kuna mashabiki wa muziki tu wako vyuo vikuu.
na washabiki wa Simba na Yanga.
Basi.
So critical issues za nchi.
Kwa hiyo hawawezi, yani hata wakimwachia.
Sasa mi nadhani wasomi wetu wa kipindi wasomi hao wazee wa kipindi hicho ni hizi hizi assignment walikuwa wanafanya au walikuwa waliandaliweje?
Hapana, mfumo ulikuwa una nisiseme una
Eh? Au mijadala inawakuza kiupeo?
mijadala, yes, mijadala.
Okay.
Walikuwa wanakuzwa kiupeo kwa mijadala.
Kwa hiyo sasa hivi hata lecturer wa chuoni tukikaa naye tudiscuss mambo critical.
Hamna lecturer siku hizi, kuna matafsiri.
Ah, watafsiri wa notes na vitabu vyenyewe wamechukua vya wanaume wengine.
Watafsiri wa notes. Hamna malecturer, watafsiri wa notes siku hizi. Na watu ambao hawataki kufanya mambo mengine waondoke vyuo vikuu. Maana inawezekana hivyo chuo kikuu unafundisha miaka 20, unafanya nini hapo?
Lecturer.
Yaani unataka kuvumbua nini? Dawati. Unataka kuvumbua dawati la maji. Lecturer unakaa chuo kikuu miaka 20. Pumbavu. Ukishakaa chuo kikuu miaka 10 unatakiwa uondoke ukae nyumbani kwako, watu tu tunakutembelea. Mimi siwezi kufundisha chuo kikuu miaka 20, nafanya nini hapo?
Ese? Ah, hayo ni mbaya.
Yaani nagundua nini? Moduli mpya.
Ah. Basi turudi hapa tumalizie basi mahusiano ya kidiplomasia na generally kwa nchi zetu hizi.
Mouse.
Hii haitaleta Vita ya kutofika Kenya, vita ya kutofika Tanzania kati ya nchi mbili.
Sisi kwa asili hatuna chuki hiyo. Wakenya hapa wanatembea, hii ni sehemu ya wanaokuja watu wasiokuwa na kwao.
Makimbilio.
Hii ni sehemu ya kimbilio.
Kwa hatuwezi kuwa na
Sisi hatuna hiyo, ila Wakenya wana hiyo. Wao umeenda kule unawajua vizuri.
okay, kabisa nimekaa najua
Wakenya ni kwa sababu wamekuzwa kwenye mfumo wa uchache, scarcity, waliotengenezewa na Mwingereza na wanasiasa wao.
scarcity. Okay. Mm. Uh-huh.
Kwa hiyo Wakenya wengi wanakuwa na chuki, si kwamba ni roho, ndivyo walivyo, wamekuwa designed hivyo, na sidhani kama wamewahi kujua.
Mm. Umetengenezewa.
Na mbaya zaidi, sasa hivi kuna group kubwa ya vijana ambayo inaishi kwenye scarcity.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa hiyo group ndio itatesa Watanzania maybe wakienda kule, kwa sababu wanaishi kwenye scarcity.
Mm. Sio Wakenya waje Tanzania wasumbuliwe,
Wakenya kuja Tanzania hawezi kusumbuliwa, labda wasumbuliwe kimkakati,
haiwezi kutokea tena, na
lakini kiujamaa hivi haiwezekani, kwa sababu ni ngumu sana ukute Mtanzania anamuuliza mtu wewe ni Mkenya, labda kama anataka kumtania.
ni ngumu.
Ila Kenya lazima kuna hayo
Mm. Wewe ni MTZ?
mambo ya ubaguzi ambayo tumeyaona personally.
Mm. Nao wametengenezewa.
Wametengenezewa, sivyo walivyo, wametengenezewa.
I see.
Umeona? Na wenyewe hawajaamua kufanya reform ya hicho kitu walichotengenezewa.
Mm. Mm.
Umeona? That's a challenge ambayo ipo.
Sasa kitu kingine, unadhani vibonzo ambavyo vina trendi mitandaoni vya kumbula au kumkejeli rais wa Tanzania, hii kitu imetrendi na imezidi sana. Unadhani kuna njia ipi ya kuvizuia? Kwa sababu pia wamehack mpaka akaunti za sekta nyeti, wanaposti mtu si kafanyeje, kasepa, eh?
Hapo ndo hapo sasa ndo mimi nakuuliza. Hiyo akaunti ilikuwa inamilikiwa na nini? Nani anamiliki? Mtu wa intelligence na anaimiliki.
Eh.
Mtu wa intelligence akafanyiwa intelligence.
Na Gen Z wa Kenya, eh?
Ehe. Japo nimekuambia hatuna personal development, career development.
Ah, kwa tunafanya vitu kwa mazoea, naenda asubuhi kazini na kurudi.
Mazoea. Yaani kama chaji, unachomeka unachomoa.
Hivi kweli FBI, CIA wanafanya mambo kwa mazoea kiasi hicho, eh?
Hakuna mazoea kiasi hicho. Unajua shida hapa, mimi kuna kitu hapa kwetu huwa nakishangaa sana, na leo nikiseme.
CIA, FBI, eh, eh.
Huwa nashangaa nikiona kamanda anatangaza kwamba ameshika matapeli wa mtandao, tumewashika na vifaa wanavyovitumia, alafu vifaa vyenyewe mimi kuna siku nilikutana na hiyo clip nikasema hawa jamaa watakuwa na mitambo ya hatari.
Eh.
Nasubiri afande anavitaja eti ni simu na laptop. Eti walikuwa na mitambo.
Eh, sasa
Yaani simu na ngoja nimalize.
ndio
Eti laptop ni mtambo.
hiyo ni mbaya.
Unajua kuna hata watu wakikuhaki ni halali wakuhaki kama laptop ni mtambo.
Kwa mambo haya tumeyaona na yametokea, kwa hiyo ni vizuri tuongee kwa uwazi, tuone tunavyo kama intellectuals.
Sasa unajua kama intellectuals, kwanza ukishika watu wanaweza kutapeli watu kwa kutumia simu zao.
Ehe. Mm.
Hao watu wanatakiwa wasaidie polisi kazi. Yaani hawataki kwenda jela.
Okay. Ah, yaani waweke jela lakini wasiwape uhuru jela,
Sio waweke jela, waweke sehemu maalum ya vitengo vya polisi.
maalum kwamba nyie hamtoki humu,
Nyie bwana, tunatakiwa mtusaidie kusolve hili tatizo.
hapa ni mwaka mmoja mpo humu
Yaani mtusaidie kazi, sio tuwafunge. Unajua kuna mtuhumiwa ukimshika unatakiwa umtumie kwa manufaa ya nchi.
ya nchi.
Sio tena unamshika yeye anaingiza nchi hasara, anaenda tu anakula maharage na kujampajampa huko jela. Watu kama wale wanaibia watu kwa mtandao wanatakiwa watumike kusaidia, maana tunahakiwa. Sasa mahakazi ndio hao tunataka tuwafunge.
Like,
Waweke huko wapambane na mahaka wenzao. Bwana mhaki kule Gen Z mpunga uje.
ah, okay.
Wamemtukana mama, tulipize na sisi.
Eh, tuone namna gani tufanye.
Umeona? Hivyo ndio vitu mimi nategemea, maana jamaa wana mitambo, wana laptop na simu.
Mm.
Umeona bwana? Sasa yani ni vitu vya ajabu kabisa. Sasa nikikwambia mambo ya career development, mimi I swear.
Ah, kumbe hii kitu issue, mzizi wa tatizo ni career development.
Mimi nakwambia hivi, I swear on my dead body.
Mm.
Mimi ningekuwa kamanda nisingetangaza taarifa kama zile.
Kimya.
Kwangu mimi ni aibu. Yaani vile nilivyokuwa designed mimi na kukuzwa.
Ehe.
Yaani mimi singeta, kwanza ningecheka. Yaani itishe press. Niseme simu ni mtambo.
Mimi ningecheka.
Ah, hiyo ni mbaya.
Mimi ningecheka vibaya.
Ah,
Yaani hiyo press ningecheka kwa sauti kabisa, mimi nisingeweza.
ah, I say.
Kwa mimi nadhani that's hiyo ni moja ya nadhani sasa unaona kwamba tuna shida ya career development.
Naam. Ehe. Kwamba akaunti ya Twitter
Kwamba unaweza ukamtengeneza ukampa mtu cheo ni kamanda, ukampeleka na kozi, ukampeleka na kila kitu, lakini yeye mwenyewe amewahi kujua kamanda maana yake ni nini.
ndio. Au aliposoma ameishia ndo kaishia hapo hapo.
Yeye ameishia alipopewa sare na vyeo.
Bas.
Akaambiwa bwana, na ukiwa unaongea unatakiwa uongee kwa sauti ya kutisha watu. Bas. Lakini nje na hapo huyu mtu ana personal development.
Ndio maana hapo nahoji na kuuliza, ni kweli FBI na
Yeah. CIA.
CIA wanafanya kazi kwa mazoea? Na ukiangalia kuna na ukiangalia
Hawafanyi kazi kwa mazoea kwa sababu wenzetu wanajua teknolojia inabadilika kila baada ya masaa 6. Yaani saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana teknolojia imeshahama.
du, mawimbi yashacheza,
Saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni imehama.
imehama.
Wanaume washatengeneza vitu vingine kabisa.
Na ndio maana
Hata sisi unashika watu wana mitambo ya simu ya kusajilia laini, unawatangaza in public badala uwatumie.
lakini pia nataka kuweka hii kitu kuuliza, au hackers kuhaki akaunti za TRA, wakahaki akaunti ya jeshi la polisi, wakahaki akaunti hizi za social media za nini Airtel, na baadhi ya taasisi kadhaa kadhaa.
Yeah.
Kama mambo ya kiintelijensia, ilikuwa kuna haja ya kutangaza kweli mambo, kuna haja ya kutangaza hicho kitu?
Au huo mtandao wa simu uliotaja hao tushawazoea, washazoea kuhakiwa sana, washaibiwa maumeme manini, hao tunawajua.
Tuwaache hao kwenye hizi sekta
Hao tunawajua. Yeah.
nyeti za pesa na ulinzi na usalama. Kuna haja ya kutangaza hicho kitu kikitokea? Kwa nini isingeminywa ndani kwa ndani?
Sasa hayo ndio makosa sasa. Ndio maana nakuuliza anayetangaza ana personal development. Maana yeye anaweza akatangaza kama ni swala la kishujaa, lakini hajui ni swala la aibu.
Nadhani ni aibu kwa kweli kama nchi.
Ile ni aibu. Sasa utaona mtu likamanda lako linatangaza ulivyoaibika.
Haikutangazwa, waliishusha.
Ila ilifanyeje?
Sasa ndio tayari watu wameshaona.
Umeona?
Okay, kumbe okay, hawakutanga, watu walikuwa washaona.
Watu ndio waliotangaza.
Ila wao official hawajatangaza.
Wao walishusha.
Kumbe hiyo post wakaichomoa hapo.
Sasa swali, mpaka unakuwa hacked ulikuwa unafanya nini? Maana huwezi kwa mantiki hiyo ni kwamba huwezi kumlinda rais. I wish mimi ndo ningekuwa rais.
Hali ingekuwa tete.
Hali ingekuwa mbaya zaidi ya hiyo.
Watu walikuwa hawana vyeo.
Yaani hackers angetafutwa apewe kazi. Alafu aliyekuwa na kazi akatafute mambo mengine ya kufanya. Akatafute mambo mengine. Wewe unadhani mtu kama Hushpuppi, wewe unadhani Marekani wamemfunga?
Sio kweli.
Unadhani wamemfunga?
Sio wajinga kiasi hicho.
Sio wajinga kiasi hicho.
Wameweka kwenye chumba fulani peke yake.
Nigeria wanaweza wakachekelea Mnigeria wao amefungwa. Alikuwa anaturingishia maisha yake. Lakini Marekani they are not stupid like that.
Sio stupid kiasi hicho.
Yes. Hawajamfunga, lazima wanamtumia kwenye mambo yao. Kujua huyu mtu ana akili kiasi gani mpaka akaweza kufanya haya akafanya haya.
Kiasi gani? Tunu ya nchi.
Yaani wanamchukua wanamstudy, alafu wanafundisha watu wao wa intelijensia. Kwa bwana huyu mtu yuko mbele zaidi yenu.
But Wachokonozi.